Wataalamu wabobezi wa biashara kutoka Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara wamefanya ziara ya kukagua machinjio ya kisasa Vingunguti hapa Dar es Salaam pamoja na soko la uzalishaji viatu na batiki katika jengo la kibiashara la Machinga Complex, huku wakishauri uboreshaji wa bidhaa zinazozalishwa ili kukidhi viwango vya kimataifa.
Wakizungumza muda mfupi baada ya kutembelea na kupata taarifa ya machinjio ya kisasa ya Vingunguti, wamesema ipo haja ya kuongeza kasi ya uwekaji vyumba vya kisasa vya baridi cold room ili kuwawezesha wafanyabiashara wanaosafirisha nyama nje ya nchi kufikisha bidhaa hiyo katika ubora, lakini pia kuwavutia wafanyabiashara kutoka nje kutumia mifumo ya ndani kusafirisha nyama kwenda nje ya nchi.
Pia hii ni changamoto kwetu au ni mapendekezo kwa jamii au sekta binafsi katika nchi yetu, ni namna gani wanaweza kalikimbilia hili soko. Tumekuwa na kiwanda hichi hapa ambacho kinaratibu kwa nafasi ya Afrika Mashariki. Hichi ni kiwanda cha kwanza. Kwa hiyo tunacho kwetu hapa. Sasa wale wafugaji, sekta zile za kifugaji, hebu tuone fursa kuweza kuwatembelea hawa mabwana na wao kama wao, sisi kwetu kama wizara tutaondoka na mapendekezo, tutaondoka na changamoto zao.
Baadhi ya wafanyabiashara wanataka kusafirisha mifugo kwenda nje ya nchi. Sasa nje ya nchi lazima waweze kuzingatia viwango, quality assurance, lakini pia wanazingatia hizi nyama lazima ziwe zimehifadhiwa katika cold room ili iwe imepoa kiasi fulani, ili inaposafirishwa umbali fulani basi iweze kufika ikiwa ni
Katika soko la viatu na batiki, wataalamu hao wameshuhudia kazi nzuri ya uzalishaji viatu inayofanywa na vijana kwa kutumia teknolojia duni ya umaliziaji, huku pia wakiwa hawana alama wala nembo zinazotambulisha bidhaa zao wanazozalisha, hali inayochangia baadhi ya nchi kuweka nembo zao wanapopeleka bidhaa hizo kwenye soko la kimataifa.
Ni vijana wa Kitanzania kabisa ambao wanatengeneza product hizi, na tumeona ni product ambazo zina quality nzuri ambayo inaweza ikauzwa ndani na nje ya nchi, isipokuwa kuna mapungufu kidogo ya kuweza kuzibrandi hizi product zetu ili tunapoziuza ziwe zinaiuza Tanzania kwa ujumla wake.
Bidhaa nzuri. Niende tu moja kwa moja kwenye bidhaa ya viatu vya ngozi. Vijana wamejiajiri pale, wanatengeneza viatu vizuri sana. Wanapungukiwa vitu kadhaa kama vitu vya kufanyia finishing ili kiatu kile kiende kimataifa. Anyway, sisi kama TanTrade tuna kazi kubwa ya ku promote, ya kuvikuza hivi viatu vipate soko. Watu wengi hawajui kama kuna viatu kama hivi viko hapa, wananunua Kenya, wamama wanakuja kwenda Burundi wananunua kirejareja.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo. Naibu